That she's living 2 minutes away from the place where interview was going on, it was so uncouth for her to go and sijui na kile mingi, "Hey, ulinyonya mboro, ulinyonya mboro, ulinyonya mboro." Mago tango. Mama, what was that video?
Yawa. Guy. Hey.
What was that?
Hey, but also Obinna ni mjinga. Obinna pia ako na kichwa pomblo. How do you allow someone to just walk into an interview like that?
Yes, an interview.
Kwani huyu Obinna anafanya interview za aina gani? Obinna pia ni mjinga.
Ah, huyo Obinna pia amekuwa useless.
Unawezaje kukubali mtu ku walk into a nini? Ni Obinna ndiye ange, unajua nini hapo mimi naweza sema the person mwenye ange stop hiyo kitu ni Obinna.
Obinna amekuwa
Obinna did not do it.
useless.
Unajua? Yeye ndiye angestop hiyo interview, angemstopisha kuingia. Kwani mtu anaweza ku walk into an interview kama iko live tu hivyo?
Eh, because
He's married. Sammir has three kids. Amekuwa married twice. What are you people saying? Ati mnafikiria yuko married? He cannot marry. He cannot marry Anabenta. Hawezi. Hata hana hata nyumba. Sammir hana hata gari. No, there is no car registered in his name. Guys, the last place alikuwa ameishi ni kwa apartment. Ni nini?
Ni show off tu mingi za TikTok, show off.
Yeah. Hawezi. He's going through a lot.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gari si shilingi moja. Unanunuanga gari ukiwa na 3 million kwa account. Umenunua gari ya 2.4. Umejua umezoea kuamka na 3 million kwa account yako. Unaamkanga unapata uko na 600,000. My friend, na gari saa hizi iko kwa parking bado inaitisha mafuta. My friend, watafanya anything to get money. That is what they are doing now. Any cloud, anything.
Wakomboka, si walipanga. Unaona hata hivyo vile nani alikuwa ati amefukuzwa. Wewe Collins, unajua we ni Mjaluo, mi ni Mjaluo. Umewahi kuona mwanamke ako na mimba anafukuzwa kwa boma popote? We don't do that.
Haiwezekani.
We never chase pregnant women away. That does not happen in Luoland. Hizo ni mboka.
Yeah.
Walipanga na wale watu wakalipwa, akafika huko kama wameshalipwa, wakaenda ati wanamfukuza. That is what happened. So unajua vile walimfukuza, si watu waliwatumia pesa tena usiku waende wakatafute hoteli pa kulala na wakatengeneza pesa. That is how they are making their money. That is how they are making their money on this platform.
Of which, something that I saw yesterday, it was very evident. The man was not talking, addressing the issue of nani amefukuza nani. It was only seen, and then most of, ukitaka kujua kitu ni mboka. Ukitaka kujua Cindy na King Master ni mboka. It is Cindy that runs the entire script.
Na nimekuambia mwenye, unajua nani ameandika hiyo script?
King Master only appear.
Mwandili yani mwenye ameandika hiyo movie ni Anabenta. I've told you. She's the director of the movie.
Hai.
Yes. Yeye ndiye anatoa kila episode. I've told you hao watu wakomboka yenye si mchezo. You wait and see. That is why unaona the next, do you know the next thing yenye inaenda kufanyika hapa?
Because I was wondering, sasa anafukuzwa aje?
The next thing yenye inaenda kufanyika, Cindy ataanza kuvurutana na nani? Na King Master, alafu kidogo kidogo atatukujia live kama amejipakapaka madamu eti mimba imetoka.
Mimba imetoka. Mimba imetoka. I told these people, na nilikuwa nikwambia mapema.
Mimba imetoka. Bas, alafu ujue mimba ikishatoka watu wanapigana, nani ampige tu kidogo mimba itoka.
Niliwaambia mapema sana.
Mimba ikishatoka ati wanakimbiza hospitali mara nini vile afanye hivyo hivyo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
That's what's going to happen.
Niliambia Mwiti the same that the next thing we are going to hear ni mimba imetoka.
Yeah. Mimba inaenda kutoka, my friend. Ataanza kusema mimi guys, mimi siwezi kuolewa na mtu kama huyu. Huyo mtu anani stress mpaka mimba imetoka guys, hebu oneni. Oneni guys. Na ujue everything, let me tell you every freaking thing wanafanya kwa platform, anataka watu waone. Because she knows that TikTok watu ni wapumbavu, so ana manipulate watu. Anataka watu waone. Why is it? Wacha nikuulize Collins, hata wewe umeishi hapo na bibi yako, kwani itakuwaje kila saa mnagombana ndio mko kwa kamera?
Tell me, every time you are fighting, it has to be on camera.
I ask the same question.
Every freaking time.
I ask the same question.
Huh?
I ask the same question. Kwani hawa watu huwa wanaargue tu kwa kamera?
Ati kama ni kupigana wako kwa kamera. Wakifanya nini wako kwa kamera. Like it is so annoying, it is so exhausting. Alafu wanapata mavichwa pomblo wanapanda kwa guests. Wako hapo. Eti hey, Cindy yawa, oh no, please don't do that. Let me tell you, hao watu wakipata watu wenye wana call out tabia zao, wakiambiwa kwendeni huko piganeni mpaka mmalizane, I'm telling you watafunga hizo, hawatakuwa wanakuja live, watachoka.
Ah, umejua sijui mimi hata sijui na kinani. Mi kitu sielewangi. Nyinyi hamjajiuliza how on earth wanagombananga tu kwa kamera? How on earth wanagombananga tu kwa ati kidogo kidogo kwa kamera. Kidogo kidogo.
Because people have to see it so that people can give the money. That's how it works. If they don't fight on camera, who is going to feel sorry for them? Ebu niambie. Nani ata feel sorry for Cindy kama hawajafanya kwa kamera? Lazima wapigane kwa kamera ndio watu waone, ndio watu waanze kutuma pesa. Oh, toka huko sasa, enda sasa utafute pali pa kulala, you are not safe. Pesa zinaingia kwa M-Pesa.
Yeah, you are not safe. Exactly. You are not safe.
Na ujue hizo pesa zikishaingia kwa M-Pesa, Cindy na nani wanadinyana wakiwacheka.
You are not safe.
Wanaangalia M-Pesa wanasema nani
Wanakuanga wajinga.
na Cindy anacheka. Hey, King Master, kuja unidinye, kuja uone mwenye ametuma pesa. Haki huyu anakuanga mjinga. Hebu ona ati ameshatuma 20,000. Kuja, kuja unidinye haraka. Hebu ona. Huyu ni mjinga, nilikuambia TikTok watu ni wajinga. Tutaendelea hivi mpaka tujenge nyumba.
Unanimaliza. Unanimaliza.
Ile
Hebu ongea.
King Master kuja, na nimekuambia mtu asikudanganye eti Cindy anaweza King Master ananyorosha Cindy kwa kitanda proper, hata hawezi ongea. Unaona hii sauti anapiganga naye kelele hapa ati anampiga ngo.
Exactly.
Wakishatengeneza mboka aende akamkanyage huko. My friend, hata sauti ya Cindy haiko.
Yaani mpaka umemaster vile anaongeanga.
Hakuna. We Collins, hukumsikia ile siku akisema vile anadinyanga wanawake? Hukumsikia? Uliwahi sikia King Master akisema vile anadinya wanawake? Kwani ulikuwa wapi? Akiambia nani Blackberry huko akisema vile alilala na girlfriend ya Blackberry mpaka Blackberry alikuwa karibu kutoa machozi. Mimi nikaseka mwanamke na dinyanga mwanamke siku nzima. The whole night. All night niko na mwanamke na tija yote. Sipe break. Nikisaanza kisa kula. Naanza hapo saa 4. Naweka mguu juu. Natija, natija, natija. Mtu asiniulize. Ifika hiyo saa 6 nachukua break naenda kunywa maji kwa jikoni. Hapo kwa jikoni. Na ina meza kwa kaunta, nabeba mkono juu, mguu juu. Hapo pia naendelea. Natija, natija, natija. Ukiwinje kwa wacho?
Nilisikia hiyo kitu.
Ha?
Yaani, na umemaster hizi vitu bana.
Tu wanawasikiza vile wanaongea, anasema kama hao watu wako normal, ati watu wako hapa kwa platform.
Lakini moja mimi na shida Haya, hebu wacha nikwambie.
Wanafikiria eti call, ati King Master anapiga.
Wacha nikwambie. Juzi nikaambia ndugu yake Evans, Gabi Evans. Wacha kujistress. Cindy na King Master wako pamoja. Ati hapana, Cindy ameachwa. Oi, King Master ametoroka. King Master amepiga zikamwambia, oh, mago script. Script sijui kusukishwa kwa gari. Sisi walikuwa pamoja the end of the day. Si walikuwa pamoja the end of the day. So hata TikTokers
Si walirudi wakakuwa pamoja. Si bado walikuwa pamoja.
niliwaambia magonge. Mara sijui King Master anaenda Kisumu na pikipiki from Homa Bay, mara sijui nini, mara sijui anachanga. So walikuwa pamoja. Hata siliwaambia mambo.
They were together. Huyo wacha nikwambie, huyo Cindy hawezi kumpiga hawezi jaribu hata in private. King Master anaweza nyorosha Cindy vibaya. She cannot try. Everything wanafanya kwa ni tu pesa because King Master pia wanakula hizo pesa pamoja. Hata hizo stories ati sijui eti ona ati guys, huyo mwanamke anamtumia message.
Mwanaume amenichosha na kucheat. Ana cheat, ana cheat. Hizo messages ni Cindy na King Master wanatumiana. Cindy anatengeneza pseudo, anaenda anatumia King Master message.
Ni wao wanasema.
Alafu anawaonyesha hapa. Lakini unajua watu wa TikTok wako hapo wakati aki King Master ana cheat Cindy, ati wana believe. Hao ndio wana chat with themselves alafu wanawaletea hapa. There is nothing like that. That is what they do.
Ah, umejua, yeah, and I don't understand why people normalize it. Amunagi kitu ni hii naye ni juu sasa surely ati sijui ile siku nilishaka katika King Master sina meshika kisu. Nitakugonga, nitakugonga. Nitakugonga. I'm like, ango. Si watu gani?
Mimi usinicheze, usinicheze. Eh. Cindy kwanza anacheza. Let me tell you, she's playing with fire because King Master ako very violent. Na sikwambie siku moja ata snap. Hey, it will not be business as usual.
Sijui nani.
It will not be business as usual.
Somebody said that.
Hmm?
Somebody said that thing somewhere. Na nani alisema hiyo kitu? Hadi siku moja tu atafikiria ni joke.
Huyo mtu ako vicious, ako violent. I'm telling you, siku moja ata snap na hiyo acting itaisha kwa live, a snap na atamfanyia kitu mbaya na hakuna mtu ataamini kenye atafanya. King Master ako very violent. And that's just his nature. Hizi vitu zote zenye wanafanya hapa, hizo ni pretense.
Eti sasa amefukuzwa kwa mara.
Hivyo.
Amefukuzwa kwa mara.
Sasa sahii ako wapi? Umewabukia hoteli wapi? Niwachekele. Oh, wait. Do you know the next thing Cindy is doing? She's going to be building her home. Odinge anajenga nyumba. Eh, that's the next thing. Akitoka kwa gari anajenga plot na TikTok watamjengea, kwani ni kesho. Hii acting yao na King Master inaenda kuendelea mpaka wajenge nyumba.
Ati lakini tena si hata tuone King Master hana mabadiliko tangu aende hapo.
Mm?
Sasa King Master ama apewi kitu.
Apewi kitu wapi? King Master yeye anachukua pesa. Kwani pesa ndiye ako nayo. Don't think he doesn't have the money. My friend, he's in control. He is in control. He knows what he's doing.
Ikiwa anatumika hivyo kwa kamera na apewi chochote.
Wacha nikwambie, hata matusi ya King Master hakuna mtu anaweza kufikia kwa hii platform. Umewahi pata King Master akitusi mtu wewe? Nyinyi watu mwenye hawamjui ndio hawamjui.
Nimeona ile siku akicharaza kioo nikastuka.
King Master alidea hata huyo Kioi akamwambia niko hapa Nairobi na wewe jitokeze kama unajiamini. Si Kioi alijificha. Si Kioi alijificha.
Nitaka kuenda. Hiyo siku nilikuwa hiyo siku. Tulimgoja hata in fact ilifaa wakuja stop san ilifaa wakuja wapatane Nyamavila. Kio hakuonekana.
Mm. Alijificha, angeweza come out. Cause nani angemkanyaga vibaya sana. Alijificha.
Hiyo hakuonekana. Yeye alikuwa live kwa club.
Eh? Unajua anakutusi mpaka kwa live mpaka anasema "Yee!"
Nakuwa na juogi, yaani juogi nimewahi muona kuna juogi fulani hapa.
Eh, ndichwo man gi juogi.
Niliona kuna juogi. We, kuna siku aliambia picha kioo tofauti yako na mimi hakuna sote tumewekwa. Hey, nikajua hii sio kuzuri. Na hiyo siku naye nilichekaga. Kuna siku aliambia kioo ati wewe na mimi hakuna tofauti, tumewekwa na wanawake.
Eh?
Yeah, na alipiga tu. Nikajua wewe yenyewe sio rahisi huko kwa King Master.
Vita za wanaume wamewekwa.
Alitusi kioi. Ah, alimtusi bwana.
Eh?
Ah, alimtusi.
Eh? We, Colin, si mpango ya huyu mjinga ni aje? Huyu mjinga nako na mavi kwa matako huyu.
Akiingia live hivi mimi nakupigia, tunakuja live, tunatuma watu wetu. Hakuna siku atakaa live.
Bas. Samir will not survive on this platform.
Hakuna siku guys, hakuna siku Samira atakaa live.
He's not going to be on this platform akifanya ujinga zake. Unasikia?
Hakuna siku Samira atakaa live.
Tumechoka na ujinga za Samir. That is all. Hivyo tu. Na akikataa kuchange tunapeleka ripoti kwa mamake na babake. Period. That's what we are doing because we are sick of it.
Eh.
We are tired of it. Unaona? Akiamua kuharibu vichwa za wanawake vile ameharibu kichwa ya Nabenta, aifanye huko kwa WhatsApp.
Because guys, enough is enough. Next time ni mama yako mtu comment section mtu anatype kitu Nitadinya mama yako. Sijui I'm like, what is wrong with a man? A grown up manze. Ingekuwa hata vijana wadogo kama sisi inaeleweka. A grown up bwana. Jaduong. Nitadinya mama yako, nitatomba. I'm like, what is wrong with this one?
Huyu anapiga kelele kuhusu kudinya kudinya, ana chochote. I'm telling you hana hata, yani nimekuambia ni Omondi, Omondi long lilo hawezi dinya. Ndio maana ulikuwa unasikia stori za nini za Viagra. Every time you see a man shouting about kudinya wanawake, hawezi dinya, ana struggle, hawezi.
Na mimi nimemtumia message tena afungue live aongelee bibi yangu. Nimemtumia message kabe bro, fungua live. Nilikuwa sikuwa, hebu fungua live tena uongelee bibi yangu tena. Sikuwa jana yote sijakuwa kabisa.
Arudie.
Nimemwambia tu bro, nimemtumia message simple tu bro, koma, fungua live uongelee bibi yangu. Hivyo. Hivyo tu. Sasa ndio sasa tuamue sasa, naenda tu Kisii, naweka tu fuel. Hata hiyo fuel tunaweka tu niko kwa barabara. Kisii direct, address niko nayo, namba niko nayo, kumamake niko nayo yote, naenda tu kwa boma hivi. Sasa tuende live tu hapo. Kila mtu ikuwe wazi. Because TikTok watu kuna mazoeano. Mtu ametoka kuzuia wazazi wa watu kumamako. Mimi sijui kama
Yeah, kama anatusi, wacha nikwambie Collins, kama anatusi wazazi tunafika kwa wazazi wake. Period.
yeah, that is it. That is it.
That is what we do. Unajua ukitusi wazazi wa mtu, tutafika kwa wazazi wako tuambie wazazi wako. Na Collins, ubebe recordings za Samir.
That is it.
Ukifika tunafika kwake, hizo recordings tutachezea mamake.
Niko nazo zote.
Tunaenda kuchezea mamake recordings kwa live, na ukifika unakuja live.
Yeah.
Unasikia? We are going to make sure unakuja live na hizo recordings tunapatia mamake, mamake asikize.
Sasa nitakosa kuja live aje? Mimi naenda kwanza na akili yangu.
Tunamwambia huyu ndio huyu kijana wako ametuchosha hivyo. Yes. Ai, kila siku hata anatuambia vile anaweza kudinya mama zetu, anaweza kudinya sijui nani. Ah ah. Kama unajua wewe ni shupavu wa kudinya, enda utengeneze site ya porn, uende ukafungue huko, unatupigia kelele. Yes. Kila mtu ako na wazazi, si eti wazazi wako ndio wako special. Huwezi kuwa unatusi wazazi wa watu na wako umewaweka kwa boma nyumbani. Wako tutawafikia tupatie habari. Yeah.
Lakini watu wamenormalize, I don't know for whatever purposes. Watu wameona tu yeye sasa ndio anatusi watu, people laugh. People, I'm like, what is wrong?
Wako tutawafikia tupatie habari. Yeah.
Lakini watu wamenormalize, I don't know for whatever purposes. Watu wameona tu yeye sasa ndio anatusi watu, people laugh. People, I'm like, what is wrong?
Na ni kila siku unajua, akitoka kwa wazazi anarudi kwa sijui wa nani. Na huyu msichana na Pepsi ako sawa kweli? Is she normal? Eh?
Ah, unajua ni wale wenye sijui ndio wameingia Nairobi ama I don't understand.
Kwani hao wasichana wanatokanga Keroka na wanafika kwa Nairobi ama wanatokanga wapi?
They get desperate. Hey, they are too desperate bana. Too desperate.
What's wrong with these women? I'm like, what the hell? Huh? Niliona Pepsi juzi amekaa na suruali zake zikiwa suruali ikiwa nje. Yaani alikaa kwa live na suruali iko nje. Haya, huyu mwingine ati ni rent. Huyu anasema ati yes I did solo. I did. Na usifanye nimtaje jina hapa. I did. Eh. Hmm? Hala? Kila saa akiamuka, hey, mamako, hey, watu wenu wote usinichezee. Kwenda huko. Tumechoka na hizo ujinga zako.
Hata hakuna sijaielewa, mimi sijaielewa.
Ofuo beti. Ngoja tunamngojea sasa. Akifungua live kazi yake ndo tutafanya.
Guys, we have agreed on one thing. Captain Sammir akifungua live, we are not going to allow him to abuse any more women on this platform. It is high time. We are not going to allow him. Final. We are not going to allow anytime akifungua live tu tuko live. Sawa sawa. Atafunga comment
Tuko tayari, tutakuwa tunafanya kazi yake. That is what we are going to do. Hiyo tu.
because he's now too much.
Akitaka kufungua live apike uji sawa, ama awoshe masuruali zake sawa. But akifungua mdomo yake eti anataka kutusi atatuambia vile atadinya mama zetu, tuko na yeye. Period. Na tutangoja akienda hata kwa live ya Pepsi, Ama aende kwa live ya ule mwanamke mwenye ameroga. By the way, Samira amemaliza Anabenta completely. Anabenta is gone.
Mimi niliona juzi.
Anabenta is gone.
Mimi nilikuwa nafikiria ni jokes mpaka ile siku ya interview bana. I was surprised.
Ah, amemaliza, amemaliza. Can you imagine Anabenta is completely like, yani he has finished that woman.
You know, Anabenta used to be in a league ya kina nani, akina Trisha Khalid.
Amemakumba eh?
Some at least some substantive leagues.
Gosh. Unajua amemmaliza kwa kinini kifedha, akammaliza visibility TikTok. Amemmaliza hata unajua Anabenta saa hii hata mwanaume mwenye ako normal, ako na akili yake sawa, hawezi kutongoza Anabenta. Do you know that?
Yeah. Sasa hiyo ndio
Hata nani, unajua hata nani hawezi tongoza Anabenta, Bena Softy.
sasa hiyo ndio inakuanga shida.
Ule Bena Softy, ule Bena Softy hata hawezi akaambia Anabenta habari yako. Imagine hawezi.
No, jana niliona something and allow me to say this. Mimi naye ni Collins Omorindi kwenye Mavila. Guys, it is not about the views and the likes. Hata mimi nikitaka 1 million followers asubuhi, hata jioni haitafika kama sina 1 million followers. You guys know me. Nikitaka 1 million followers, hata jioni haitafika kama sina 1 million followers. It is not about followers, views, likes. It is about reputation, reputational damage. Winje maber. So tuachane na kieni 1 million views. What each of views? It is not about views. How many people? Kalausi akona 2.7 million na akiingia live akona watu 10. It is not about, it is reputational damage na dignity. I mean, nikitaka 1 million followers, hii account hii iko na tu nitafika 1 million jioni.
Unajua Kalausi, umesema Kalausi, Kalausi si alikula pesa ya ule mama 700,000. Hiyo ndio imemaliza.
Ule msichana wa gapi?
Ya, imemaliza. That is what has finished him. Alikula pesa huyo mama.
Na ule msichana alisema anataka kuenda kunini? Kuroga Kalausi. Ni kama alimroga ukweli.
Alimroga, I think alimroga. Hiyo pesa alikula na imemroga. Imagine uko na 2 point something million followers na ukiingia live uko na 20 people. Kalausi siku hizi ako na watu 80 akiwa live.
Watu 15
Lakini sitaki kuongea, mwingine pia anaelekea huko, lakini wacha ni nyamaze. Joka million million gi moro bendo chiko kuro kanyo sani.
Guys, so it's not about millions. So mtu asikuje kusema hapa tia kana million views. Haikulwi. It is about you. Kwanza msichana should be focusing much on the dignity and reputation. Sisi wanaume ndio we are there. Sisi ni watu wenye wanye wanaosa tinde wa chima chima. Okay?
Umejua Anabenta hawezi hata kufanya ni influencing ya condom.
But
Hakuna mtu atanunua hizo condom zake. It is that bad. Sahi hawezi.
Unajua mimi nilikuwa nimeambia Anabenta before, kuna chai zenye unaweza furahia, no? Kuna drama zingine ukiwa ndani iko na positive impact unaweza furahia. But this one she diarrheaed on her own reputation. Okay? Because at the end of the day
Hawezi uza hata condom. Hawezi.
ni drama za kuchafuliwa jina, ni drama za jina kuchafuka, ni drama za nini?
Ai. Na alienda kwa nani? Alienda na slippers. Alienda kwa nani na slippers kwa Obinna. Nasikia alifika kwa Obinna huko kwa studio na slippers.
Na, unaona D, let me tell you about the Obinna thing. Number one, Obinna is another clout chaser who likes views and likes. Two, I think I said it earlier that Hannah Benta lowered her self-esteem and herself. The bar was too low kuenda kuget crash interview ya mtu. As a wise woman, she ought to have, akitaka class, she ought to have set another date with Obinna. Kumwambia, hey, I heard this and this and this, I would like, okay, to explain myself or to explain my side of the story on a different day. The fact that she's living 2 minutes away from the place where interview was going on, it was so uncouth for her to go and sijui na kila mingi, hey, ulinyonya mboro, ulinyonya mboro, ulinyonya mboro, mago tango. Mama, what was that with you?
Yawa. Guy. Hey.
What was that?
Hey, but also Obinna ni mjinga. Obinna pia ako na kichwa pomblo. How do you allow someone to just walk into an interview like that?
Yes,
Kwani huyu Obinna anafanya interview za aina gani?
an interview.
Obinna pia ni mjinga.
Ah, huyo Obinna pia amekuwa useless.
Unawezaje kukubali mtu ku walk into a nini? Ni Obinna ndiye ange, unajua nini hapo mimi naweza sema the person mwenye ange stop hiyo kitu ni Obinna.
Obinna amekuwa useless.
Obinna did not do it. Unajua? Yeye ndiye angestop hiyo interview, angemstopisha kuingia. Kwani mtu anaweza ku walk into an interview kama iko live tu hivyo vile anataka?
Yeah, because
Ai.
even on whatever media channel, hata TV imefunguliwa leo radio, your opponent or whoever you are discussing about cannot just walk into the studio like that. It has never happened. Okay? So the issue was Obinna angesema wewe,
I think hiyo wacha nikuambie. Unajua Collins, I feel like that thing was all planned. I feel like it was clout, it was planned.
most likely maybe.
It was planned for views. I feel like they planned it. Hata huyo Sabrina, I don't trust her. I feel like even her going na ule mwanaume pale, that was just a plan. Huyo mwanaume alikuwa amekaa tu pale ana pose kama boyfriend, but there is nothing. They are not in a relationship. I feel like this Captain Sammir thing, unaona, wacha nikuambie, unaona huyo Sabrina, Pepsi, Sabrina, Pepsi na ule mwingine wote wako ndani ya hii kitu pamoja na Anabenta.
Thank you. What I say. Thank you.
I feel like they all planned it, especially the Obinna scene. Obinna alikuwa very aware Hannah Benta anaenda kukuja, unaona, na hata huyu Sabrina alikuwa aware Hannah Benta anakuja. I'm telling you. Because kama angekuwa aware, she would have reacted completely different. She would have actually gotten even aggressive, unaona.
A different.
Yeah, she knew. So they all planned it with Obinna ndio wapate views. And I think Obinna is making money from the views.
Okay, hold on.
That's what he's doing.
The moment she was mic'd, akifika kwa Obinna, hapo ndio nilianza kuwa suspicious. Because okay, Obinna did not even question her on perhaps whether why she was there and so forth. Alifika tu hivi na microphone. So the moment alikuwa mic'd akuje kwa live, hiyo ndio nilikuja nikajua hapa ni karata ingine mtu anacheza na sisi. It was more of a planned thing for Obinna pale.
Yeah, it was planned.
You know, Obinna.
I think Obinna alikuwa anataka, unaona hizi vile hizi show za US ziko za drama. He was trying to do something like that. Yeah.
Yeah.
Yeah. Na alafu ati imagine ati uko kwa live ati Anabenta alikuwa amebeba mpaka makaratasi za kaswende na kisonono.
Yeah.
Hai, who does that? Nani anaendanga kwa live TV interviews kwenda kuonesha eti hana kisonono, ati alikuwa na infection nyingine lakini haikukuwa kisonono ama kaswende? Like, who does that? Mpaka alikuwa anasoma jina ya nani, ya Sabrina na place Sabrina amezaliwa, ati maarufu anasema siwezi soma kila kitu. Like, that was just bullshit, some sort of bullshit sijawahi ona kwa maisha.
But amebeba evidence.
Hao watu wako na mboka ingine chafu sijawahi ona kwa maisha yangu yote. Like, it's so dirty.
Lakini something that is really interesting is that Hannah Benta is not seeing what people are seeing. Umejua, okay, I don't know what is happening because she's not seeing the end game.
She can't see.
The end result is that
Do you know? Unajua Collins, Anabenta can't see because she's also a narcissist. She's not a victim. Anabenta is a narcissist just like Captain Sammir. Wote ni watu wako narcissists, wote wanataka kukua in control, wanataka visibility and they are doing it in a desperate way. Wote wako desperate for that kind of visibility. So both of them, they suit each other because they have the both attention seeking tendencies, unaona? Na wote wako needy wote. So hiyo ndo inafanya they feed on each other. Ndio maana unaona ule anamuita Pep, huyu mwingine anamuita daddy, hivyo daddy hivyo vitu kama, because they both feed on each other. Without Samir, Hannah Benta does not feel complete. Without Hannah Benta, Sammir feels incomplete. It's a toxic relationship that depends on control. It's the tool that they are both using against each other. So Hannah Benta will act as the subtle one. Ule mwenye sasa ati anamwambia, unakumbuka ile part niliona recording nyingine Hannah Benta akiambiwa na Sammir ashuke kwa live. Did you see that recording? Ati nimekuambia ushuke, nimekuambia ushuke.
Yeah. 100%.
Ati babe, nimesema nini babe, aki si to drop. Usiniongeleshe hivyo. If you want to see narcissism and toxicity ya watu wawili, that was the exact place to see it. So kwa hiyo recording Hannah Benta alikuwa actually amepanda hapo kwa sababu alikuwa ameambiwa na Sammir apande hapo. But most people did not know that. Wanafikiria Hannah Benta alienda kumbeg ashuke. No, it was properly planned. She was supposed to come there, amdhalilishe, mufeel some type of way. And then Hannah Benta would be kind of like the victim. Then other people would be also be reaching out to her.
Hana, if you need to move, please let us know, we will support you. Na hivyo ndio vile pesa inaingia huko nyuma. That's it.
TikTok inapangwa hivyo, inapangwa hivyo.
Yeah, that is how they are behaving, unaona? So they are thriving on their toxicity to whip up people's emotions. And then wewe kama viewer una choose the person to support. Na huyo ndio utapeleka energy, emotions na pesa yako on their side. That's what they're doing.
It is exactly the same thing Cindy is doing with King Master. Exactly the same.
Oh yeah, it's the same thing kina Cindy na King Master wanafanya, ni vile kina Anabenta na Samira doing it on a different level. Umeelewa? Na nimekuambia hata Anabenta si umeona yeye pia story ya mimba iko huko. Na kwa Cindy pia kuna story ya mimba. That is what is happening. The next thing you know, Anabenta will say she's pregnant. Samira ameenda USA. Samira promise kumpeleka USA and she doesn't know what's happening. Samira ongei. That's what's gonna happen. Then atakuja kuambia vile Samira amekula pesa zake. Juu Samir naye hana pesa. He doesn't have money. If he had money, he would be taking care of his father and mother at home. He wouldn't. That's what is happening. Because Anabenta is unemployed and she needs to pay her rent in Kilimani. So it's just going to be a cycle of viciousness and lies and acting and scripts hivyo mpaka mtachoka. That's what's gonna happen. Let me tell you, these women, Anabenta ako capable of kununua ile kitu plastic aweke kwa tumbo ujue ako na mimba ukweli. Awabebe.
Yeah.
You guys, you have not seen it yet.
Exactly.
Hamjaona bado, ndio drama
Niliwaambia jana kwa live yangu, I was telling them kwa live yangu, kuna hiyo type of a plastic you buy, inakaa tummy. Unaifunga tu hapo, unafunga au karapa.
ni raba hiyo.
Inakanga shape ya ball exactly. Alafu iko in different sizes. Inakujanga in pieces of four. Different sizes of pregnancy. Unazibuy zikiwa four of them. Mimi niliona kitu nikastuka juzi. Inakuja, it is called the exactly silicone belly. Silicone belly inakujanga ikiwa ine, sawa? Moja ndogo, ingine inafuata, ingine inafuata, venye mimba ugrow, imegrowishwa hivyo. Unafunga tu hapa, alafu unavaa nguo. So people even in the society, in the community, people might think you are pregnant. Lakini ukifika kwako unatoa wewe, you are off camera, hakuna kitu uko nayo. Unaona? Zile zenye wazungu wana acting nazo. Unaona zile wana acting nazo movies hizo. Vitu kama hizo sasa. Hizo.
Lakini si hii mboka ya TikTok imerudi chini. Nimekuambia by December they will run out of acting nini. By December gone, hakuna. Itabidi waanze kukunia kwa live, waanze kudinyana live live. Utaona. You wait. By hapa by December there'll be no hakuna kitu watapata hata shilingi. People are gonna get exhausted.
Wataanza kukuja kwa live.
Oh, wataanza kulambana kuma kwa live. Let me tell you, wait, utaona Pepsi na ule mwingine na Anabenta wakishikana watakuja kufanya live wakilalambana. You will wait, you ngoja muone hapa. There's no more money on TikTok. It's gone. It's going away slowly.
Hii ni kweli.
People are slowly by slowly moving away from giving people money on TikTok. And kama mjawahi mjaona, angalieni. Kitambo mlikuwa mnaona lions kwa TikTok kila siku zilikuwa zinatoshanaje. Siku hizi iko wapi? Hata gifts hakuna. Saa hii hata gifters wanapatiana hand heart. Mtu amekaa kwa level 35 for one year. Asongi. There is no money. People are tired. Like, listen, because let me tell you, Collins, ukweli ya Mungu, you people are living a better life. We mwenyewe uko hapa Collins sahi, unakunywa chai na kikombe, ukimaliza unakula watermelon. Kidogo kidogo unaitisha chakula, unapewa nyama na mboga na ugali, unakula hapa kwa live. Ukishashiba unauliza kama soda iko kwa fridge. Unaona, upewe ukunywe. We don't get that luxury in the diaspora. Hatuna hizo luxuries that you people have. So we are no longer going to do that for you people. Imagine ninyi mnaenda holiday na sisi we don't even have that time ya kuenda holiday in America. Imagine mtu ako America anakupatia pesa ya kwenda holiday. Munaenda holiday watu wa Kenya. You eat better than us. You eat way better than us. You drive better cars because Kenya magari zenu mnalipa lipa hivyo vile mnalipa. Hata siku hizi ndio mmeanza kulipa nini magari polepole, but people in Kenya get to buy things better than us. Unaelewa? You go for holiday better than us. Na sisi ndio mnatutusi, mnapatiwa pesa alafu mnatutusi. Man, it's not making sense anymore. Ndio maana nimekuambia by December you will not see here.
Nilikuwa naambia watu
It's all going away. People are tired. Unaona?
nilikuwa naambia watu
Na kama mtu haja invest in business, I'm telling you, Kama mtu hajachukua pesa yenye alikuwa na ana hapa akaweka kwa biashara ama akafanya kitu, too bad. Because the time is coming here yenye hata ukuje ukinyonga live hakuna shilingi utapata. Nani hapa before December, I can assure you the games are no longer going to work. We are tired.
It is true.
Unaona?
Let me tell you why.
Can you imagine unapatia mtu 300,000 alafu anakuja kukufungulia live? Anakukanyaga na hiyo pesa yako. And the reason why most people wanapatiwa pesa wanatusi watu, wanatusi gifters is because they've not worked for that money, they've not earned it. Unapata mtu Kenya mwenye hajawahi kufanya kazi, hajawahi kufanya kazi popote, hajawahi kuwa employed anywhere, anapatiwa 300,000.
That is it. Anakaa bedroom.
Akishapatiwa hiyo pesa, what will they do? They've not earned it. Ni wewe ndiye anakudharau because anafikiria we ni mpumbavu. Akujui na we umjui na unampea hiyo pesa.
Exactly.
It's because you don't know you, anakuona we mjinga, that's why ndio wanakutusi. That's what's happening. So when you've not never worked for any money, you've never earned it, you've never gotten a job, you've never had a responsibility of keeping a job, you will not respect money. And you will not respect the person that gives it to you.
There is something I was saying something here the other day. People were laughing. I was like, most of these gifters you see here, some of them, mtu unawekea mtu fuel ya Harrier, unamtumia 20,000 na mama yako anabebwa na pikipiki akienda kwa soko. I was giving an example. We were live somewhere, then somebody said, "Oh, how much is your fuel? 30,000?" So sijui mtu alipanda kwa guest satanically, akasema huyu mtu amekuja kuweka fuel na mama yake hata hana baiskeli. Nikawaambia TikTok is about views. It is not about who has money. Nikiona 7000 viewers lazima nijifanye niko na pesa nitume kalion kangu ndio hata niheshimiwe. So gone are the days. For instance, last year kulikuwa na birthday after birthday after birthday after, from birthday ya Nyakwar, birthday ya Cindy, birthday ya Benta, basi birthday ya nani, birthday ya nani. But this year we are seeing now. In fact, mwaka inaisha na sijaona birthday ya mtu. Kwani hawajazaliwa ama bado?
Unaona birthday ya pale milioni ilikuwa inatoka koma, wacha nikupatie udaku. Unasema hujaona birthday, umekuwa wapi? Sasa wacha nikuambie ujue TikTok imechange. Unakumbuka J Lopez? Wewe hujui, unajua J Lopez wewe?
Na namjua vizuri sana.
Vile walikujanga hapa mara ya kwanza, si ndio walikuwa royal family na wakakuwa watu wa Roso. Unajua alikuwa na birthday, ilikuwa ni juzi. Unajua J Lopez akiwa na birthday, mamilioni za coins zilikuwa zina chill tu hapo kwa platform yake, yani zilikuwa zina nini yake, profile yake ilikuwanga na 3 million chilling before hata tuongee. Malions zilikuwa zinapita mpaka unajua roses zinaanguka automatically. Ukituma rose, lions zinashika rose, zinaweka rose chini, lions zinaweka rose chini, hata isabiki roses hazikuwa zinapia huko juu. Unajua juzi kwa birthday alikuwa amekaa na 104,000 coins. 104. 104,000. Hiyo ni lion mbili na whale.
What changed? What changed?
Future City. My dear, the game has changed. TikTok no longer has the money. The coins are nobody's giving, my friend. Unajua huyu alitukujia akituambia yeye ni bibi ya Roso. Alikuwa hapo, the king cannot talk. King will type. King will type. The king will type. I will talk to the king and the king will talk.
Aligiftiwa siku birthday, I think last year aligiftiwa la siku nyingine kwa birthday yake.
Eh? We
Mpaka nikashindwa kwani who is this?
ilikuwa 7 million coins. Wewe, birthday yake vile vile nani bado alikuwa hapa when things meant things. 7 million coins.
Alipata 47, hii siku alipata 47 lions bana.
Yo. We unahesabu mpaka kichwa inataka kupasuka. Alikuwa amechill juzi na 104K mpaka wakakuja wakatupima hapa kichwa ati alikuwa bibi ya Punisher.
What went south?
Asijui Punisher sijui akamwibia million coins. Guys, ile ujinga tulibebwa hapa kwa hii Sasa uona? Eh? Ati ya Punisher alafu unajua Punisher alikuwa anaenda kwa Google ana download mkono ya mtu mwenye amebeba madollars alafu anawapostia. Unapata Wakenya wamecomment hapo.
Niliona alikuwa anaenda
Ati may God locate me. May God locate me.
ile kichwa nini?
Ati may God locate me.
Ile kichwa ya simba yenye imewekwa pesa hivi, ana download na post. Nilikuwa naona hizo post zake.
Ai. Collins, wacha nikwambie ile chai inakuja hapa, ile chai yenye Shiroseri ako nayo. Sitaki kuongea, wacha ninyamaze.
Na by the way, Siroseri up, what happened? Naonanga siku hizi amenyesewa, kulienda aje na Siroseri wetu?
Eh?
Amenyesewa haki.
Shiroseri.
Hey, what's happened with Siroseri?
Eh, I don't know what happened.
Siroseri
I don't know.
Siroseri app used to be untouchable. Ah, yeah.
Eh?
Yeah. Mtu
Unapata Collins ana type hapo chini, up me.
hey, Siroseri app, Siroseri app, Siroseri app. I'm telling you. Hata guest hazikuwa zina hey, lakini hii maisha. Hii maisha nayo kusema kweli. Ai, hakuna kitu haishangi bana.
Kolo, nilikuwa nakuona ukitype hapo up me.
Yeye ni kome, nilikuwa type up. Si ni mali safi alikuwa type up me. Ni mali safi sio mimi.
Ulikuwa una type up me, mali safi akikuona anataka kukublock.
Ni aliyeko mrereta akaniblock. Mali safi aliblock hiyo siku.
Mali safi alikuwa na kublock. Ni nini mnang'ang'anianga na mali safi?
Ah, umejua Mali safi, there's something he sees. Mimi Malisafi is a very unproductive man, reproductive wise.
Eh?
Reproductive wise is unproductive. Kuri ngini
What do you mean?
Malisafi, reproductive wise is unproductive.
But Mali Safi has a business and is trying, to be honest.
No, reproductive wise. He's unproductive.
Oh no, but not everybody wants to be like with a family.
Hey.
Si kila mtu.
Which Luo? I've never seen a Luo person who doesn't want to be with the family. Koro, don't let us not excuse ourselves that not everybody.
I think it's just a choice, and then also finding a woman and everything. It's a lot of work. Me, I kind of feel like not everybody wants that.
Unasikia? Unasikia venye dia anamtetea. Umesema finding a woman is not easy.
No, but it's true. Finding a woman is not easy when anataka, like it's normal. Like sai unaona the kind of women wenye wako available kina Pepsi.
Kwani this
Wewe utaoa Pepsi? Utaoa Pepsi uweke kwa nyumba wewe? Hebu niambie kama unaweza. Unaona? No, can you marry Pepsi?
Unanimaliza.
Tell me.
Unanimaliza.
And how many men are single hapa wenye unawajua? Men are single everywhere.
Umesema the type of and by the way, hii tabia wanaume,
Huh? Men are single. Unajua wanawake wenye wako available hapa ni wanawake wenye hata unaogopa kupelekea wazazi wako.
hii tabia
Unaweza beba Pepsi upeleke nyumbani wewe?
ule hata anaweza katia baba yangu.
Yes, Pepsi atakatia babako live. Akuambie, by the way, mi napenda babako. Kama inawezekana I can do both of you. Pepsi atakuambia kina Pepsi na Sabrina watalala pamoja na wazazi hawajawaogopi.
Kuna ujinga.
Unajua do you know what?
Na iko normal kwao. And by the way, sijaielewa mbona kwao that thing is normal like that.
Hmm?
Ama ni
Unajua one thing that is shocking me about this generation, Kolo, the kind of women, the kind of girls that are in this generation are scaring me. Hawaogopi chochote. These women are okay with just sleeping and just being with anybody. Hawaogopi anything. They are not, yani they are not scared of anything. Unaona hata from the time tulianza kusikia story ya Mo Saliva. Unaona vile hiyo story ili play out. Imagine two women wamekuwa picked kwa bar, wanaenda na mtu, wanalala na mtu bila condom, bila condom, bila kuoga.
Bila hata kuoga, bila hata kuoga.
Like, when did we become like that? It's so scary. Hawaogopi. Alafu hapa kwa TikTok they share each other. Huyu anajua alikuwa wa huyu, amerudi akakuwa wa ule.
Niko na
Hawaogopi hao wasichana,
wacha tu niseme hapa nitoke. Niko na msichana mmoja wa Jawa. Amekulwa na Kaka Talanta, amekulwa na Javan Maka Judo, amekulwa na Papa T, amekulwa na huyu Ungo, amekulwa na msichana mmoja amekulwa na 12 artists plus 74 fans. Msichana mmoja hivi wa Jawa.
na amepata pesa, amepata pesa hapo.
Ako hii TikTok. Pesa kule na bado ako hapa TikTok ana lip sync Jawa.
No, there is something wrong. I'm telling you, it is not normal.
Sijaielewa.
Unajua, this crop of girls wananitisha kabisa. The courage they have, they don't care about themselves. Hawaogopi chochote.
Unaona? Like honestly, even look at what Hannah Benta is doing to herself. Isn't it sad looking at Hannah Benta and the way Sammir has destroyed her future? Because Hannah Benta right now, even if she was supposed to get a good person, a good man, atatoa wapi?
They say, you know, something they say,
Where is there any normal man? Is there any normal man that can even sit with Hannah Benta and tell her that I love you? Let me just tell you, is there?
the problem here, the problem I've seen, and I'm sorry to say this, nobody wants to be poor. So these ladies wameweka pesa mbele, hawajali ukimwi, hawajali kaswende, hawajali threesome, hawajali wanadinywa na baba na mama, hawajali.
But Collins, let me ask you, you are okay, you are talking about the money. Collins, leta tuongee ukweli. Where is the money in Sammir? Let us be honest. Where is the money? You are saying that it's for the money. Ati poverty is the enemy. Where is the money in this whole situation? Because ukiangalia Pepsi, Pepsi hata bra yenye anavaa ni bra yenye unaona tu ni chafu. Pepsi ukimwangalia unaona hajaoga kama siku mbili siku tatu, hata mafuta ya kupaka tu hakuna. Look at nani huyu Sabrina, ile siku alikuwa ametukalia kwa live, alikuwa amekaa na suruali inakaaje? Honestly, let's be honest hapa, even their dressing, the way they are dressing, you can see there is no money at all. So what are they doing all this for? There is no money. They are not gaining it. People were getting money from the things they do. You can see them. Unaona kwa vile wanakaa. Mwanamke mwenye anapata pesa kutoka kwa ukahaba, unaona maisha yake vile inakaa. Unaona hata vile anajipaka hata mafuta, unaona anavaa nguo safi. Ukiangalia Pepsi na Sabrina, angalia vizuri, utaangalia video zao zote wamevaa bra moja. In fact, there is one particular video niliona ni kama huyu alichukua bra kutoka kwa Pepsi. Alimuomba bra waka nini, wakarudiana mabra. There's something wrong with these girls, I'm telling you. It's crazy.
But I do because hata yani unajua kitu inanistua ni wanadinywa tu na mtu anybody tu unapewa. I don't know, guys. Dignity ya na venye
I also feel like ama nani aliwaambia ama they are doing this because they think they are coming to the US. I feel like maybe kuna vile Sammir amewaambia anakuja nani Hannah Benta.
maybe
Sammir ako legally married in America na ako na watoto watatu. He cannot marry you. Enda tu kwa Google utafute jina yake utapata everything. He cannot marry you. Ako legally married in America. I don't know why you think he can marry you. This man cannot marry you. He can't. Hawezi. It's so weird that these women, they don't even do their research. Mi naambianga watu hapa, unaona ukipata mtu ako kwa diaspora amekuambia anataka kutuoa, guys, mtutumie jina ya huyo mtu tukufanyie research, tukupatie research. America kila kitu iko online.
Yeah, exactly.
Utajua mwenye ameoleka, kama ako na nyumba, kila kitu, everything is online. I'm telling you. He's married. Sammir has 3 kids. Amekuwa married twice. What are you people saying? Ati mnafikiria yuko married? He cannot marry. He cannot marry Hannah Benta. Hawezi. Hata hana hata nyumba. Sammir hana hata gari. No, there is no car registered in his name. Guys, the last place alikuwa ameishi ni kwa apartment. Ni nini?
Ni show off tu mingi za TikTok, show off.
Yeah. Hawezi. He's going through a lot. Hata kuna friend of his mwenye ndiye alimkatia ticket akikuja nyumbani this last time. He doesn't have the money. Ni huyo rafiki yake ndiye alinipatia namba ya babake. He's going through a lot. He doesn't have the money, he doesn't have nothing. So unashangaa what is it yenye inafanya hao wanawake wako hapo wanataka kukua karibu na yeye, because honestly you can clearly see hata Mboro pia hakuna kazi, because wanaenda hapo kufanya nini? Ukiona mwanaume ati anajisifu vile mboro yake inanyonywa, inakuambia kwamba hawezi akadinya wanawake. Most of the time watu wa kupenda kunyonywa mboro, they cannot fuck women. Yeah, that's the truth. Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Eh? Hey, hapana. There's something wrong. I don't know what these women are looking for.
Lakini umejua shida ingine iko hii pressure.
Hii TikTok ni pressure. Any pressure what about TikTok kama every woman wants to have a man with money regardless of the reputation of this man.
But where is the money that that man has?
Hata mimi I don't even know akiegi nini inafanya wasichana wa Kenya. Yaani kuna a state of desperado imeingia kwa wasichana wa Kenya. Yaani bora tu mtu ametoka US. Bora tu ametoka, bora tu the word US is mentioned. Ah, kuma itapeanwa, italambwa, itafanyiwa. I don't know. Guys, huko US watu wanateseka bana.
Na wakae wakijua hata ugonjwa iko US. Hey, hapa US unaona hizi vitu Samira anafanya Kenya, he cannot do them here. I'm telling you, Samira hawezi fanya hizo vitu zenye anafanyia kina Anabenta hapa US. He cannot do those things.
Ile ni kweli.
Hawezi. It's not allowed, hawezi. Ati akuje aanze kutangaza hapa US vile amelala na wasichana hapa kwa TikTok na hao wasichana wako hapa US. Samir cannot do those things in the US. He can't. He can only do those things to Kenyan women and Kenyan girls, but not American women, never. And when you see a man ameshindwa kupata mwanamke America ana travel all the way to Kenya, just know there's something wrong. Hawezi kufanya wanawake wa Amerika ana travel mpaka afike Kenya ndiye achezee na hao wasichana wa Kenya ni wajinga wenye wanashtuka na mtu kutoka Amerika. Amerika tu ni jina, my friend. People are struggling out here. Watu wana struggle hapa vibaya sana. People are struggling.
Ah, si tumeona wengi, for example, umeona hata for example, let us use Big Daddy as an example. Tumeona Big Daddy going through what in America. Just as an example. So maisha sio rahisi kule juu bana. Umewekwa hapa, umetolewa, umefukuzwa, umefunikwa live, umefanyiwa nini? It is just a matter of survival for the fittest. So these ladies think kwanza there is something called wasichana wanaabudu level, Diana Rose hapa TikTok. Hey! Wanaabudu level. Bora tu mtu wako level 28, 29, 30, 30 what? Haya, ye. Hiyo kinembe umepewa mpaka style ya kinyuma nyuma. Style ya kibele. Yaani hakuna kitu utapewa.
Na nasikia siku hizi wanapatiana mkundu wa wada. Nimeshtuka na hizo story. Yaani wasichana siku hizi hawaogopi.
Mimi sijui, I don't know what, sijui ni watu wengi wananiambia ni umaskini. Nimeuliza, everybody is telling me ni guys bolo, ni lack of money. Na kutoka tena lack of money, si utapewa ugonjwa jamii. Sasa TikTok hapa imejaa ugonjwa. Kwani kwanza the Jawa industry. Hakuna industry chafu hii TikTok kama ya Jawa. These ladies wanafuatafuata hangla, president ako Mombasa niko, ako Migori niko, Kisumu niko, Nairobi niko, Kaswe. My friend, the Jawa industry is full of hizi magonjwa. Na wasichana wanafuata. Yeah. Ah, sijui. Gone are the days private parts used to be private. Siku hizi unasikia unapata na kinembe ya mtu unashindwa haya. Huyu naye amefika aje hapa? Sijui, I don't know. I don't know. Sijui guys, what is happening by the way? Ni pesa watu hawana ama ni I don't know. What is it? Huh? Because wasichana wa Kenya tumefika to an extent sasa mtu anaweza kudinya na kutusi na atusi hata wazazi wako na uko normal. Na uko normal. Mtu anaweza kutusi na akudinye kabisa. Akudinye mpaka mkundu, alafu akutusi. And it is normal.
Wewe ndio ulikuwa mwerevu, ulinyonga na wanawake wako na pesa alafu wakakufungulia biashara. Wewe ulikuwa smart.
Nimenyonga nani? Wewe tu nimenyonga nani?
Wewe ulikuwa smart, at least ulipata pesa. Wamekusimamisha vizuri.
Sasa nimenyongeza nani sasa?
Aya, na wengine wenye ni wajinga wenye hawakupata chochote. Wewe naye ulijaribu. Unajua wewe Kolo ulianza kupost tu na misuli, ulikuwa unafurisha misuli chu chu, unawekea wanawake misuli hapo kwa nini, wakaanza kukufuata. Ulikuwa mwerevu at least.
Sasa bibi Diana Rose, wacha nikuelezee.
At least ulipata biashara. I'm very happy for you. Ulijaribu.
I come from a very poor family. Where would I have afforded even the money to buy a vehicle? Ningetoa wapi?
Imagine if you did not furisha misuli kwa TikTok.
Ndio nyumba.
You are wise.
Ah, just hold on. Yes.
Ulitumia mwili yako vizuri.
Just
Ulikuwa wise lakini.
no, just hold on. Just hold on, guys. I come from a very poor background. It is either me or nobody to change that background. Okay? Two, I am somebody you guys know, maisha nayo hakuna ya maana, ni midomo niko nayo. So if not otherwise, I only had to be wise, nothing else, okay? So mni support tu, mimi nauza jezi, nauza everything.
You are wise, my dear.
Sawa?
Nilikuwa nakuoneanga huruma hiyo time.
Hiyo laugh.
Ulikuwa unakuja unafurisha msuli asubuhi, jioni, lunch time.
Unadhani kupelekwa kwa jela ni rahisi?
It has paid. Imepay up.
Unadhani kupelekwa kwa jela ni kitu rahisi?
But you also have to be careful because najua huyu unasikia ulienda ukachukua mzigo mzito yenye karibu kuvunje mboro. Ulikuwa umeenda kunini? You have to angalia, you have to look at your body size.
Hapana, wacha nikwambie.
Don't just take everything.
Wacha nikwambie.
You have to know the people you can handle, Collins.
Let me tell you. Let me tell you. Let me tell you again.
Mm?
You know,
Mm.
when you set up a trap in the forest, a trap catches both the guilty and the innocent.
Mm. Mm.
So ukiweka mitego kwa msitu, wewe unarudi tu jioni, hujui nini imeshika.
Yes, that's
Ukiweka mitego hujui nini imeshika, sawa?
So hukujua, oh yeah, you don't know because wewe umeweka mtego but uliweka misuli and you didn't know what it will trap.
Utarudi upate, hey, nimepata nyoka.
Eh? Eh? We ukaenda unajua one thing you need to know, unajua hapa kwa diaspora kuna shida moja, especially for women in the US.
Yeah, when you set up your trap.
Unajua wanawake wanatoka Kenya alafu wanakuja US na bado wanataka wadate wa Kenya US, and it's difficult, you can't. America is a big, big, big country. It's so hard to date Kenyans also in America. Itabidi utravel kutoka one state kwenda kwingine ama itabidi ulale na bwana ya mtu. So the problem with Kenyan women in the United States, wamekataa kutoka kwa hiyo nini circle ya Wakenya, wanaogopa kudate wa America, wanaogopa kudate wazungu wenye wako America, unaona? So they are so used to being in their own, unaona, around Kenyans. Hiyo ndio shida yenye iko. So ndio maana unaona most of the time wanawake wengi hawana watu ama wanakuwa in a place yenye sasa wanakuwa attracted to au machokora wa TikTok.
Oh.
Hiyo ndio shida, sikudanganyi.
Okay, so most of the time na si naonanga women are looking for wazungu. Tena wataki ya wazungu.
Hebu nihesabie wanawake weusi wa Kenya wenye wameolewa na wazungu hapa wenye unawajua wa Amerika, si wachana na Europe. Tell me how many you know.
Weni weni.
Unaona unafikiria, you are thinking, ndio uniambie. It's very hard to find white American men marrying Kenyan women. Ni hard. Wako, but they are very few. We are talking about America, guys. You can count them to work like maybe one or two. Ni ngumu. Hawako wengi. Europe, yes, there are many, but not America.
Okay, so shida ni nini US?
Unajua US the dynamics ziko different. The way wanaona wasichana weusi iko completely different na vile Europeans wanawaona.
Oh yeah.
Unaona? Alafu unajua America pia system pia ina matter. Ile system iko in power pia ina matter, ina affectingi pia relationships. Hiyo ni kitu moja mnafaa kuelewa. Wanaegemea pande pande pande, alafu tena ile pande yenye iko na pesa ni ile pande yenye haipendangi watu weusi. Watu weupe wenye wako Amerika wako na pesa ni ile wale wa type yenye hawapendangi watu weusi.
Yes.
Wazungu wenye wanapenda wasichana weusi, most of them
Hawana pesa sana.
hawana pesa.
And the way Kenyan ladies, ukiwapata pale coast kama yawa. Nafikiri mzungu ni pesa.
Na usifikirie kutongozana na mzungu ni tu. Kupata mwanaume mzungu mwenye ako na pesa Amerika na kumaintain relationship na yeye inahitaji akili, sio matako peke yake. You have to maintain the relationship. So what are you going to say? Hebu niambie, mzungu akipata Pepsi wataongea nini?
Maybe kukulwa tu.
So hata kama nataka kuongea story ya kukulwa peke yake, atamka kuambia I'm sorry, we can't be talking about sex all the time.
So it means somebody can stay in US at
What's wrong with you? Is it what you do? Is this what you do in your country? Is this what Kenyan women do? No, yani you have nothing on you apart from your story ya sex. No, they get tired. Unless ni pervert, unaelewa? So they don't want that. So those are the barriers. Na watu watakangi kukubali hizo. Finding and dating mwanaume mweupe America. Na ukipata msichana Mkenya ana date mwanaume mweupe ako na pesa hapa, mpigie makofi. Na most of them watadate watu wenye wanatoka ile side yenye hawapendi watu weusi. Akiwa na pesa inabidi ye pia anaanza kuchukia watu weusi wenzake, anaanza kujiona ni kama yeye kudate huyu mtu mweupe ina make a better person than the other Kenyan women, and that's the problem.
Me?
Ati Mama Jimmy. Huyo mwenye mnamwandika hapo chini muangalie na mkumbuke vizuri vile alikuwa na post kuhusu, wacha ninyamaze nisionge. Karibu niseme kitu lakini nimekumbuka na deal na watu wako na pesa, wacha ninyamaze.
Umesema unadini watu wako na pesa.
Ati na yule Miss nani? Yes, that is why, very true. Mtu yoyote mwenye ako kwa relationship serious na mtu mweupe, no, you will never. Huwezi kumpata online.
Wazungu naye ukipata mzungu kuna pesa unafanya nini online bado? TikTok unapiga nduru. Kwa tafutieni bibi.
Mtu ameniandikia hapo ati nowadays umetoa uoga wapi? Ni mimba.
Mimba tena.
Mtoto wangu hataki kelele. We Kolo, ukiona hiyo chokora online uniambie.
Kolo. Nitakwambia, nitakupigia.
Tunataka kufanya kazi yake sasa.
Sawa sawa. Hiyo nitakuambia.
Nataka kukula nini leo? Leo unakula nini?
Watermelon is part and parcel of the menu. Then nini?
Hiyo ni nini unakula Collins? Chapati.
Then samaki. Yeah. Sweet tesoko shauri kwa tesoko Nairobi wakanya album.
Hii ni breakfast.
Nishaamka asubuhi saa 1 na kunywa chai. Sasa hii ni ile kuambia tumbo ugali nakuja. Kuamsha minyoo. Zikuwa kitu. She is cooking ugali and fish. Hii ni ile kuamsha tumbo iambie nini? Iambie tumbo ugali nakuja. So ikuwe active bana, you know?
Watu wa nini magifters, mnaona vile watu wa Kenya wanakula?
You must wake Chapati ni kitu kushinda kwa
Hebu oneni vile wa Kenya wanakula.
Pretty human, pretty human, nitumie money guys. Guys, chapati ni kuambia ukija kuambia mtu nakula chapati. Babe, kuna soda kwa fridge. Oh, sawa, sawa. Kuna soda kwa fridge, niko sawa.
Unaulizia soda?
Diana Rose. Diana Rose, haujaona fridge ya kunok.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Umenunua?
Wasichana wa Gulf hawalali hapa nje. Savings zao zote zimeenda kwa fridge ya kunok. Mwingine nilisikia kelele. Lakini hiyo kile kitu mtaniua.
Wamenunua?
Nakatenza ni mtu. Nilikuwa live ya hiyo show. Al.
Nakuja August unaweza niwekea 245,000 nalipa kwa hii deal. I'm like, what that's it manzi.
Mm?
See it. Nilikuwa hiyo live jana nikastuka.
Hebu niambie nani ameniniwa? Nani amebaiwa? Hmm?
Guys, some of these things watu wanapata bure. Wewe unataka kutoa savings zako za milele. Savings za Gulf mzima unaona fridge yako ati knock knock knock. Fridge moro biro kama fridge nyingine imekuja hapa niki yani na inafanywa aje? Sijui inapigwa ndio iongea mimi inafanywa. Mimi sijui ile fridge inafanywa aje. Unadhani anaongea na fridge. Awali uzuri kitu moja niliwaambia. Hata fridge ikue ya kuno. Fridge haitawahi kupea kitu nataka, utaingiza mkono. Hata iwe una knock, unainyambia, unapiga na matako, unaguza, unaongea kizungu, utaingiza mkono ndani. Utaingiza mkono utoe kitu nataka. Whether imejifungua
Kwani Collins uko na wivu?
sio wivu. Niliona msichana mwingine mazee nikaumwa sana.
Yeah?
I'm like, huyu demu ana wakiwa wanne wanataka kubuy fridge za nini? Mtu wako Gulf ati
Walikuwa wananunua yao. Walikuwa wananunua yao maana wananunulia mtu.
ni sijui nataka fridge kama nini nataka fridge kama ya nani? Hizo ndio kitu I'm like, ini ikao savings ni bwana.
Was it theirs?
Savings ni bwana.
Were they buying for themselves ama anabaia mtu?
Sijui at ndatumana ichukulie dongi obvious ni Ben 10. Nitachukumana ichukulie.
Mm.
I'm like, Magitango Diana Rose. Na hiyo fridge mwenyewe niliona inauzwa 245,312 bob.
Eh?
Mtu amefanya kazi Gulf 3 years.
Mm.
Hiyo ni pesa yote 3 years umefanyia kazi. Ah, bana. Hiyo kitu inaniuma. Ladies bwana, watu mwache kupewa pressure. Umwache kupewa pressure. Fridge haikuji na chakula ndani. Mwache kupewa pressure. Ubro keto pesa. Ni mwingine pia nione juzi kwa Tanzi Kati alikuwa live. Mwingine ako Gulf, oh my God, up up up. I'm like, wewe nataka kusema amekaza up. Acha na order curtains za remote. Ni nataka curtains za ati color yellow ni ile color orange. Anataka orange. 14 meters.
Mm.
Anaambiwa ati 94,300.
Kolo ana hang.
Hakuna usawa na kati. Weka pesa. Kuja Kenya tafuta samba pahali karibu na soko, karibu na senta yenyu pale Dala. Nyiulo kanyo.
Kolo, wacha nikupatie business idea.
Weka fence.
Ona, Kolo. Si uanze biashara ya kuuza curtain ya remote.
Hii. Mimi mwenyewe hii remote haifanyi.
Yeah, you'll make money. Ndio nasema anza hiyo biashara, you will make money. It's good. You have the platform. Eh?
Where will I even get the curtain? Kama pesa kununua hiyo.
They are so watu wako wengi hapa wanaweza taka curtain za remote. We, mi nakwambia until you start something.
Umesema watu wako
Watu wako wengi, nimekuambia anza hiyo biashara. You are going to get a lot of, you'll make money. Listen, Kolo, take advantage of that situation and then start that business.
unakuanga mchokozi. Hai.
You have the platform, utauza vizuri. Usinini, don't waste opportunity. Watu wako wengi, wako hapa comment section wengi.
No, sasa mimi nikuulize kama kati inauzwa 90,000, hii mwenyewe hiyo 90,000 toa wapi sio?
Wewe unashangaa na curtain 90,000, mtu akibai curtain 90,000 na ule mwenye alikuwa anatuonesha Kolo ne to osiepni mane tang'onwa ka en e bar Nyarucha.
Niliona guys, msipewe press TikTok ni aneno pressure fulani kama competition. Ngane mnyo remote.
Chiliel mane tang'onwa 90,000 M-Pesa balance. Hukuona hiyo?
Hiyo siku gani? 90,000.
Akiwa kwa bar alikuwa anatuonesha balance ya nini? Ya M-Pesa akiwa kwa bar.
Pesa balance yangu mimi hii ni 2300.
Anaenda kuspend hiyo kwa bar, my friend.
94,000. Na hizi vitu mnaonanga wapi comment section? Na mko niita.
Haya. Si anawajaribu kuonyesha vile anaishi maisha mzuri, my friend. Otoyo. Otoyo nyo ogolonwa gini ome. Ogolonwa gini kaka
Omera golo mise.
Ndio maana nakuambia guys, hii story ya kuchanga na kusaidia watu kwa TikTok. Hey, don't. These people who have never worked for money, they will disrespect you. They will disrespect you because hawajafanyia hiyo pesa chochote na wanaipata. So watakutusi, watakuonesha madharau, watakuja kukuonesha kwa uso yako. I'm telling you, don't. Mimi sahii, oh, Collins, mimi sahii masikio yangu itaolirore, siwezi. Siwezi. Mtu akiwa na shida aende kwa watu wa kwao wamsaidie. Sikudanganyi. Unaona mali imefika hapa sahii. Sahii hata matanga ifanyike hapa hapa hivi kwa TikTok, mtu akikufa, it's gonna be very difficult to support them. You will see. I've told you this money on TikTok now, ngoja by December, all gone. All gone. Watu wanaenda ku run out of content ya kuleta ya kuibia watu pesa hapa sasa. Nimekwambia. It's all going to go away. People are becoming more aware. People are becoming more, unajua.
Lakini let me support that. Let me support that. Guys, na kama hujanifollow ni follow by the way. Diana Rose. Do you know that gifters sio wabaya? Sisi wenye tunagiftiwa, some of us ni sasa nimekuja kuanza kupata pesa kwa kitu kusense kwa kitu nasema. You've made a statement hapo awali kwamba some of these people being gifted are living better life than the gifters themselves. So nikijaribu kuangalia the entire TikTok, the way these girls are living and boys are living, some of these gifters are not even worth buying the vehicles we see people buying, renting houses we see people renting.
Oh yeah.
So I think what happened is that number one, and I agree with Pretty Human, some of them are very ungrateful. Number two, it is the same people venye umesema mtu anakusaidia alafu anakutusi. Yule ulimsaidia na anakuja anakuambia wewe hakuna venye uko. You understand? So it is the same thing. Mtu anaona ni kama sasa she's ukimgift umuinue, akikuja juu yako ama akikukaribia anaona sasa amekupita. So the pride now comes in. So that is when I think gifters also got tired. Okay? Yeah. People got tired. Now that's
And let me tell you, Collins, every time you give money to a person that has never handled money, has never worked in their life, has never been responsible for anything, they will disrespect you.
correct. Let me tell you.
They will disrespect you. Musipatie watu pesa wenye hawajawahi kufanya kazi. Imagine mtu ako Kenya, hajawahi fanya kazi, mwingine hata shule hakuenda vizuri na hajawahi kuwa na biashara. Una expect ataheshimu pesa? Hawezi kuheshimu.
You remember
Never. Utampatia pesa na alafu ako quiver. Unamtumia pesa tu hivi nding na anaingia quiver. That's what's gonna happen. Unaona?
that is the problem. That's now the problem.
That's what's gonna happen. Yeah.
Unampea pesa hivi next unamuona live kwa club. I hate that thing, man. Unapea mtu pesa next time unamuona live kwa club. Unashindwa kwani? Hey, hey.
An ok adwar koko mera Collins, lo ok adwar koko ka.
Na kwani ani
Nikishashuka utapandisha.
na wewe mbona kwani bado podi udha wa nyako hizi ni
An ok adwar ibet e platform gi mamani.
Gift. Watu wagiftiwe. Watu wagiftiwe. Pesa za watu zinawaumia nini? Watu wagiftiwe. Mkigiftiwa kwa nini nyinyi hamrudishi?
Yako urite monde
Ingekuwa nyinyi hamngekuwa mnateta. Semeni hamna nyota za kupata gift. Hey, Akwiva. Hey, gari. Wacheni watu wagiftiwe. Uolo wa.
Be for violence guys.
Uolo wa.
Tapenji. Kwani
Mulitupata hapa tukigiftiwa, mbona inawauma?
Diana Rose, Diana amekimbia kwa nini?
Waacheni Cindy anunue gari, najua ni Cindy mnamsengenya kwa umbali. Waacheni watu wagiftiwe.
Diana Rose,
Uolo wa.
Diana Rose, Diana Rose,
An adwaro mna followers. Adwaro mna followers. We are mute. Gouru mbaka gi nyako. An adwaro mna followers. My account is gone, guys.
Guys, Diana Rose ameenda.
Ingekuwa ni nyinyi mnagiftiwa, amngekuwa mna complain. Guys, let people be.
Ni kubaya. Lakini Madam President, kwani bado mnakuanga na issue mpaka leo? I thought you guys sorted out the issue.
No, hatuna issue. But I don't like this debate. Ebu up Pretty Woman. Pretty Woman anasema up me.
It's human, it's human, it's human. Yeah.
More fire. More fire.
Mbona yera ngo?
More fire.
Lakini unakuwaga mchokozi. Si unakuwaga mchokozi wewe.
Pretty woman, how are you?
I'm good, my dear. How are you?
I'm good. Are you complaining as a gifter?
No, really. No, I said some of them are ungrateful.
You are not complaining because the money is yours and you can give it to whoever you want.
No, no.
Or,
But no, I said some are ungrateful. That's what I stated.
yeah, if someone is ungrateful, move to the next customer who is grateful.
Ungrateful. Some.
Ah, nilijua kidogo. Umesema aje ati if someone is ungrateful you move to the Lakini
Munakuja kuharibu hapa mboka za watu. Eh?
unakuwaga na ujinga. Diana Rose can come back. Hawana vita. Diana Rose, why run?
Kwa nini mnaharibu mboka za watu, Collins?
Na umejua mimi no, mimi ni host mtu, you're free to give your opinion on my life without the host.
I'm giving now my opinion.
Mimi kazi yangu ni kukata.
Kwa nini mnaharibu mboka za watu hapa?
Yeah. Up D. Dia yuko hapa guys, Dia ametoroka. But you guys sorted out the issue. Mbona mna nini? Mbona mna
What issue? Mimi sina issue. Mimi nimekuja kukuuliza wewe, kwa nini mnaharibu mboka za watu? Usikaone manaji.
No, me
Gifters, muse gift. Hey, gifting will end soon.
I was hosting me, Madam President.
Hey, hey, hey. You are not getting what people are getting.
Hold on, hold on, hold on.
So shut up.
Hold on.
Wacheni kupiga kelele.
Me, I was hosting.
Let people be.
Me, I was hosting. I was hosting Diana Rose. She's giving her own opinions. Okay? Yeah.
I'm talking about the topic.
She's giving her own opinion.
I'm not talking about a person. I'm talking about the topic.
Okay, as the topic, when my guest comes with a topic, me, I collaborate with the guest.
And both of you were of the same idea that uki gift mtu anaenda akuiva. Mnataka aende kwa choo na hiyo gift. Aende kwa choo na hiyo gift. Wacheni unafiki bwana. Wacheni wivu. If you cannot get it, let other people get it.
Utakuja kuniua.
Nyinyi ndio mnaharibia watu hapa mboka. Eh.
True.
Clap for others and wait for your time. We will clap for you. Yes. Even me, I had my time and people clapped for me. Ni vile tu nilimisuse pesa zangu. Clap for others. Nyota ikifika kwa mlango yako, we will clap for you.
Umesema you misuse your own.
Usiko manani gifter, gifter amegift, gifter amegift, gifter usigift. Na wewe umekaa hapo unangoja nini? Wengine wenu wanakaa kwa hii TikTok the whole night. Mkingoja, si mkakai Facebook. Kwa nini mlihama Facebook mkakuja kwa TikTok?
Hey, yeah, hii vita mimi siko guys, I'm not there. Mi ni host tu, not host opinion.
Na hakuna vita. No, I'm just questioning.
Not opinion.
Why are people complaining about people gifting others? Eh? Why? Hii TikTok ni ya Mchina. Na Mchina ana get 70% of those gifts. Watu wanagiftiwa are getting nothing. So Mchina anafanya biashara. The person you should be blaming here ni Mchina. Atoe hizo gift kama hizo gift ndio zinauma. Waol gikoko gift umuna gift.
Yeah, exactly.
Stop gifting.
Exactly.
Hey, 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 hey. Why are you gifting? Gift me instead. Don't gift the other person, because the other person is going to take alcohol with it and me, I will use it well. Wapi, wapi, wapi? Kwendeni huko. Kwendeni huko. Wacheni wivu. Pretty woman. Pretty woman, are you there?
Nyako to the world.
Yes, my dear. I can hear you.
Ongea kidogo.
Hi, Nyako.
Hi, I'm good.
Wewe na ujinga.
How are you?
Yeah, I never spoke to you before. How are you doing?
I'm good, baby girl. Unaendeleaje? Nilikwambia you move to the next customer.
I'm okay, dear. I will. I will. I'll do that.
Yeah, please do.
I will. So how you doing?
Kama mtu arespect pesa zako and you have the gift of gifting others, do it.
How's life? Mm-hmm.
Mtu asikupangie.
Yeah, that's what I've been doing. No, that's true.
Yeah.
That's true. No, but it was just a comment.
Don't let anybody stop you from gifting.
Gift.
No, no one is stopping me. But it was just a comment that some of them are very ungrateful. That's why nowadays nimepotea.
Pretty woman, not that some of them are ungrateful.
Oh.
When the gifter becomes controlling and the gifter becomes disrespectful, you dance to the tune ama unajibu ukiedaga. You know, there are gifters who think if they gift you, you should dance to their tune. Na ndio inaleta hiyo disrespect.
Noted.
Absolutely.
Thank you.
People talk about the people who receive these things, but people don't talk about the behavior of the person giving it, which is so wrong. There are gifters who watakutengenezea WhatsApp group, wakusengenye, wakusengenye, lakini wewe hufai kuongea because unapewa. It is wrong. And nobody calls these gifters, come and gift me. They come alone. So, hii kelele ya, hey, someone is knocking my door, a minute. Michael.
Hebu mni gift guys, mni gift niende kwa club. Pretty Woman is a Pretty Woman thing. Pretty Woman always supported me. Pretty Woman, hebu nibaye jezi ya Kenya, nivae.
Eh. When will you ever gift me?
Guys, niko na hoodie imeandikwa, niko na hoodie imeandikwa Pretty.
Hebu nipatie hiyo jazi.
Ah.
Wapi jazi yangu ya Pretty Woman?
Mimi naweza kugift hata saa hii.
I'm still waiting.
Wacha nikugift, wacha nikugift. Mimi mtu niko na pesa. Hii ni pesa gani sasa?
Hey, wow. Collins, na umetoa wapi?
I can buy you a jersey.
Na umetoa wapi hiyo pesa?
Imagine hivyo ndio watu wanaulizaga nimetoa wapi gari?
Uko na gari? Uko na gari?
Niliomba ingine hapo juzi ingine nikawarekodia video kidogo nipate ajali. Ha? Kidogo nipate ajali bana. Juu kila mtu umetoa wapi? Sasa kwa haya sasa zinafanya kazi. Ha? Nilitoa gari ingine kwa haya huku kidogo nianguke naye juu ya umetoa wapi?
Oh, nice. Uko na gari. Uko na gari, congratulations.
Pretty Woman, situmie kitu kidogo Pretty Woman, please. With all due respect. Kuomba is constant in our blood. You know we yeah.
Gani? Si umenunua gari. Nasikia siku hizi wewe ndio businessman ya Nairobi.
Yeah, sasa hii pesa nayo inatoka mbali aje?
Si nasikia uko na business kubwa.
Yeah, nauza guys, go to my profile. Go to my profile, nauza Kenyan jersey, nauza hoodies.
Guys, follow him.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.